Mambo zaidi ya sita ya kisayansi yaliyoandikwa toka kale ndani ya Koran. Sio vizuri kuifananisha Korani na sayansi. Ni vitu viwili tofauti kabisa, ingawa ndani ya Koran kuna sayansi. Baadhi ya sehemu maadui wa Uislamu wanaweza kutumia mwanya huo kuikashifu Koran au kukosoa hili na lile. Kuna mambo ya kisayansi na kihistoria ambayo yako ndani ya aya za Koran takatifu ambayo yapo kabla ya ugunduzi wa kisayansi wa mambo mengi, lakini yalikuwa hayafahamiki kwa binadamu, lakini watafiti wameona wayaelezee. Kuna ishara za awali ambazo kitabu cha Kiislamu Koran, ambacho ni neno la Mwenyezi Mungu, kimezitaja. Kama binadamu tunapaswa kuzijua. Hii pia itachangia wengi kusoma Koran na kukiamini kitabu kuwa ni kweli chini maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna unabii ndani yake uliofanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao umetokeza duniani na kupita. Miongoni mwa mambo yaliyopo kwenye Koran ni kama ifuatavyo. Kwanza ni asili ya maisha. Ndani ya Koran kuna aya inasomeka hivi: tumefanya kila kiumbe kutoka kwenye maji, hawataamini? Korani 21:30. Maji ni muhimu kwa viumbe wote duniani. Tunafahamu kwamba maji ni uhai kwa maisha, lakini Korani imesema kitu kisichokuwa cha kawaida. Kwenye aya hii maji yametajwa kuwa ni asili ya maisha yote ya viumbe hai. Wote wameumbwa kwa chembe hai. Hivyo tunafahamu kuwa chembe hai zimejengwa kwa maji. Mfano, asilimia 80 ya viwango vya chembe hai za wanyama inasemekana vimeumbwa vikiwa na maji. Hayo yameelezewa pia kwenye kitabu cha somo la biolojia. Viumbe hai wameumbwa na maji ni nadharia ambayo ilifahamika baada ya ugunduzi wa darubini. Wale wanaoishi huko jangwani wanafahamu vizuri kwamba maisha yote ya viumbe hai yametoka kwenye maji. Kitu kingine ni chuma. Chuma asili yake siyo kutoka duniani. Chuma hakikuumbwa juu ya uso wa dunia. Hili linaweza kushangaza wengi, lakini ndio ukweli wenyewe. Wanasayansi wamegundua kwamba mabilioni ya miaka iliyopita duniani chuma kililetwa na vimondo. Vimondo hivi vilibeba chuma kutoka kwenye nyota za mbali juu zilizolipuka na kutawanyika na kudondosha chuma. Korani kwenye aya yake inasema hivi: tumeshusha chuma na nguvu ya urithi na faida zake nyingi kwa binadamu. Korani 57:25. Mwenyezi Mungu anatumia maneno kushuka chini kwa chuma. Ipo wazi kwenye aya hiyo kwamba kwa faida ya binadamu chuma kilishushwa duniani toka juu angani. Ni kitu ambacho hakikufahamika na sayansi ya kijima ya karne ya 7. Kingine ni ulinzi wa anga. Anga lina kazi muhimu sana kwa ulinzi wa dunia. Kama anga lisingekuwepo, miale ya jua ingeua viumbe hai wote duniani. Pia linafanya kazi kama blanketi kuzunguka dunia, kulinda viumbe dhidi ya baridi kali ya angani. Anga pia linalinda maisha duniani kwa kutoa joto kwenye uso wa dunia na kupunguza joto kati ya mchana na usiku. Hizi ni baadhi ya kazi nyingi za kulinda anga. Korani inatueleza tuangalie aya ifuatayo. Tumeweka anga ni dari la ulinzi na bado wamekataa ishara zetu. Korani 21:32. Korani inaeleza ulinzi wa anga ni alama ya Mungu. Ulinzi wa anga ulivumbuliwa na utafiti wa kisayansi uliofanywa karne ya 20. Kitu kingine ni milima. Korani inatuvutia hisia zetu kwenye tabia muhimu za milima. Hatukuumba dunia eneo la kupumzika na milima kama nguzo. Korani 78:6 mpaka 7. Korani inaonyesha kwamba milima ina mizizi mirefu kwa kutumia neno nguzo kuielezea. Milima ina mizizi inayokwenda sana chini na neno nguzo ni maelezo sahihi kwa upande wa milima. Kitabu chenye kichwa Dunia cha mwanafizikia Frankie Press anaelezea kwamba milima ni kama nguzo na imejifukia chini mbali chini ya uso wa dunia. Mlima Everest una urefu wa kilomita takriban 9 toka juu ya ardhi na una mzizi mrefu kwenda chini karibu kilomita 125. Kitu kingine, kupanuka kwa dunia. Huko zamani, miaka ya nyuma, sayansi ya anga ilikuwa ni duni. Kupanuka kwa dunia kulielezwa kwenye Koran, na ni sisi tuliojenga dunia kwa ubunifu wetu, nguvu na kuipanua. Korani 51:47. Ukweli ulioibuka kwamba dunia inapanuka ulifahamika karne ya mwishoni mwishoni. Wanasayansi Stephen Hawking katika kitabu chake cha A Brief History of Times anaandika, ufumbuzi wa dunia kwamba inapanuka ni moja ya mapinduzi makubwa ya elimu ya karne ya 20. Korani imeorodhesha upanuzi wa dunia kabla hata ya ugunduzi wa darubini. Kitu kingine ni obiti ya jua. Mwaka 1952 mnajimu Nicholas Copernicus alitoa nadharia yake kwamba jua halizunguki na kwamba sayari ndizo zinalizunguka jua.
Imani kwamba jua limetulia ilisambazwa karne ya wanaanga mpaka karne ya 20. Korani pia imetaja obiti ya jua. Ni yeye aliyeumba usiku na mchana, jua na mwezi, kila moja inaelea kwenye obiti yake. Korani 21:33. Korani ingekuwa haipo sahihi kwa wanajimu kama miongo kadhaa iliyopita, lakini sisi sasa hivi tunajua kwamba maneno ya Korani juu ya mwendo wa jua imeelezwa na wanajimu wa miaka hii. Imani kwamba jua limetulia halizunguki ilisambaa kati ya wanajimu hadi karne ya 20. Kwa sasa imethibitishwa na ukweli wa kisayansi kwamba jua halijaganda, linasonga kwenye obiti yake kati ya dunia. Makala hii ya leo imeletwa kwenu na elimbure.com. Elimbure.com ni platform ambayo inatoa elimu bure ya sekondari kwa mfumo wa video na pia kuna mitihani ambako unaweza kujipima uwezo wako. Na yote hii ni bure kabisa, yaani hakuna gharama yoyote. Programu hii inaletwa kwenu na Brand Genesis Africa ikiongozwa na Cornelius Gresham. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata.